نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وكل من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث la yahtasib. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia naihusia nafsi yangu juu ya jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika si vinginevyo bali wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjaalia matokeo mazuri katika mambo yake na kisha atamruzuku katika hali ambayo haitegemei. Allah tujaalie tu miongoni mwa wacha Mungu. Mazungumzo yetu ya leo unwani yake inasema Ramadhani ni mwezi wa kufufua imani zetu ambazo zimedhoofu wa makufa kabisa, kabisa dhidi ya utii na unyenyekevu na ibada na kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ni mwezi wa kufufua nyoyo zetu zilizokufa. Inawezekana baadhi yetu mara ya mwisho kusoma Qur'ani ni katika Ramadhani iliyopita, la sivyo ndani ya swala ambayo ni ada ya kila siku hiyo. Inawezekana wengi wetu mara ya mwisho kusimama usiku kwa ajili ya kuswali ni tangu Ramadhani katika swala ya tarawehe. Miezi hii hatujafanya hivyo. Inawezekana baadhi yetu mara ya mwisho kufunga ni Ramadhani iliyopita, wakati Ramadhani kuna funga nyingi baada ya Ramadhani. Inawezekana wengi wetu mara ya mwisho kutoa sadaka basi ni Ramadhani iliyopita, kualika nyumbani na kufuturisha ni katika Ramadhani iliyopita, wakati futari zipo katika miezi ya kawaida, kwa sababu watu wanafunga siku za Alhamis na Ijumaa, masiku meupe na funga zinginezo. Hivyo basi Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa akiikariri mara kwa mara, kila mwaka mara moja, ili kuhuisha, kufufua nyoyo ambazo zinaenda kughafilika na kuacha yale Allah aliyoyafundisha, aliyoamrisha, sanjari na kuyaendea ama kuyafuata. Nyoyo zimeghafilika, zimekuwa haziyafuati yale Allah aliyoamrisha, wala haziachi yale Allah aliyoyakataza. Ndugu zanguni, tuna siku zilizopungua 12 tu au 11. Kwa idhini yake Allah tutakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Katika maudhui ya leo yenye unwani Ramadhani ndiyo mwezi wa kufufua imani zetu, tuangalie mambo matatu tukielekea kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku tukiendelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika Ramadhani tukiwa wazima wa afya na tuko na imani thabiti, tupate kutekeleza ibada ya Ramadhani. Allahumma amin. Ndugu zanguni, jambo la kwanza ambalo lapaswa kila mmoja wetu kulizingatia ni elimu. Elimu ya funga yenyewe ya Ramadhani. Tusisubiri Ramadhani ishaingia ndiyo unauliza nikifanya jambo hili saumu ipo au haipo. Ramadhani iingie Ndio unasema bwana, kuna uharamu wa kupikiwa futari na asiokuwa Muislamu. Ramadhani inaingia ndio useme kwamba je, nikiwa nimefunga nikitapika saumu yangu ipo au haipo? Kwa hiyo jambo la kwanza katika nukta ya kupata fadhila zilizopo katika Ramadhani ni jambo zima la elimu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja akiwa anapanda ngazi katika mimbar kwa ajili ya kuzungumza na masahaba zake radhiyallahu anhum, alisikika akisema amin, amin, amin mara tatu mfululizo. Baada ya hapo, walipokaa wakati anazungumza na masahaba radhiyallahu anhum, wakamuuliza, tumekusikia ukiitikia amin, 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 lakini hatukumuona mtu aliyokuwa akiomba dua ambayo ilipaswa kuitikiwa amin, wala hatukukusikia wewe ukiomba dua. Hizi amin, amin, amin zilikuwa za nini? Akajibu, Malaika Jibril alayhi salam alinijilia akanambia mambo matatu. La kwanza, raghima anfu mri'in dhukirtu indahu falam yusalli alayya, amepata hasara mtu yeyote yule ambaye nitatajwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake kisha asiniswalie, yani asiseme sallallahu alaihi wasallam au Allahumma salli wa sallim wa alihi. Huyo amepata hasara kubwa sana. Akanambia Jibril, itikia amin, nikaitikia amin. Jambo la pili akanambia, raghima anfu mri'in adraka abwai falam yudkhilahu aljanna, amepata hasara mtu ambaye amewakuta wazazi wake wawili wakiwa hai, naye ni mtu mzima na akili zake, lakini isiwe sababu ya wazazi wake wawili yeye kuingia peponi. Huu ni mwenye hasara kubwa sana. Akanambia itikia amin, nikaitikia amin. La tatu akasema amepata hasara Muislamu ambaye atafikiwa na mwezi wa Ramadhani alafu isiwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yake. Akanambia niitikie amin. Hizi ndizo amini tatu ambazo Mtume aliziitikia kuonesha ishara ya hasara ambayo inapatikanwa kwa yeyote yule ambaye hatumii moja katika fursa hizi tatu au zote tatu, lakini haswa fursa inayozungumzia ni fursa ya Ramadhani. Kwa Ramadhani, ili uweze kunufaika nayo, jambo la kwanza ni elimu. Kama una elimu, ujue ibada yako ya Ramadhani na mashaka au haikubaliki kabisa. So, moja katika masharti ya ibada ni mawili. Mosi, elimu, kwamba ile ibada uifanye jinsi iliyofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, elimu. Pili ni ikhlas, uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliashiria hili wakati akizungumza wale watu ambao hufanya ibada hovyo hovyo tu bila kutumia elimu, bila kujifunza, katika sura ya 17 Suratul Isra aya 104, Allah anasema qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah anamwambia Mtume, qul, sema ewe Mtume, hal nunabbiukum, je, tukukhabarisheni, bil akhsarina a'mala, kwa watu ambao wanapata hasara tupu ijapokuwa wanafanya matendo mema. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao juhudi zao zinapotea bure katika maisha haya ya dunia. Wanasali, wanafunga, wanatoa zaka, wanahiji, lakini hawana elimu ya yale wanayofanya. Tena Allah akasema wahum yuhsinuna wahum yadhun annahu yuhsinuna sun'a, wakiwa wanadhani kwamba kufanya hivyo wanafanya vizuri, kumbe wana makosa ya kutokuwa na ilmu ya ibada ambayo wanaifanya. Jambo la kwanza la muhimu tukielekea Ramadhani ni kujifunza Ramadhani inatufundisha nini.
Hilo ni jambo la msingi la kwanza kabla ya kusherekea iftari, kabla ya kusherekea daku, kabla ya kusherekea si kadha wa kadha. Kwanza, jambo la kwanza ni kujifunza namna ya kutekeleza ibada ya saum, mambo gani yanaharibu saum, mambo gani yanasababisha saum iwe na ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya pili ambayo kila mmoja wapasa ajiandae nayo ni kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi hutegea kuona ndani ya Ramadhani ndiyo mwezi wa kutubia, kama wanavyoita watu wengine ni mwezi wa toba. Ndugu zanguni, tauba inaanzia sasa. Ndio maana wazuoni wakasema mwezi wa Rajab ni mwezi wa kulima, mwezi wa Shaaban tulionao huu ni mwezi wa kupalilia, mwezi wa kumwagilia, na mwezi unaofuata Ramadhani ni mwezi wa mavuno. Ukitaka Ramadhani yako iwe nzuri, basi anza kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika muda huu kabla ya Ramadhani kuingia. Anza kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yote na ujing'oe na ujitoe katika madhambi ambayo ulikuwa ukiyafanya. Haya ndiyo maandalizi mazuri ya Ramadhani. Lakini bahati mbaya, baadhi yetu, wengi wetu tunatumia fursa ya Ramadhani ama kuukaribisha mwezi wa Ramadhani ni fursa ya kuvunja jungu. Nilikuwa nalewa chupa moja, nitapiga chupa tano siku hiyo. Ilikuwa zinani hivi, nitazidisha maradufu. Tena wengine huandaa sherehe kabisa katika nyumba ya mtu au eneo la starehe, wavunje jungu. Na kwa bahati mbaya au isivyo bahati, kuna baadhi hata ya taasisi, nazungumzia taasisi, nazungumzia vyombo vya habari, wanatangaza bana, siku fulani ni vunja jungu, watangaza kwenye vyombo vya habari, zinapita sijui nani gari zile PR zinatangaza, jamani, vunja jungu siku fulani tarehe fulani. Ndugu yangu, ndugu zangu, unajua utaondoka lini duniani? Yaani unamkaribisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mwezi kwa maasi, alafu wategemea kwamba Allah atakusamehe katika Ramadhani, wategemea funga yako itakubalika, wakati unaingia na kufungua kwa maasi, kwa matusi. Unaenda Ikulu, umealikwa na rais, na kuna mambo mazuri utayapata pale, na kuna ambao mambo yanakatazwa kama nchi na rais hayapendi. Unachokifanya wewe unaofika mlangoni pale ndiyo unayafanya na kumtukana rais. Yale ambayo hatakiwi, unaua mtu pale, sijui si madawa kulevya, alafu utegemee kwa rais kule upate kile ambacho umekiendea. Hakuna jambo kama hilo. Sasa tunachezea vipi? Vipi tunamwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Fama dhannukum birabbil alamin, tuna hisia gani? Tuna mawazo gani? Birabbil alamin, kwa Mola wa ulimwengu wote. Unaingia katika mwezi wake mtukufu wa Ramadhani kwa kumwasi, eti vunja jungu. Maana yake wewe ushafeli. Maana yake wewe Ramadhani huna. Nakwambia kweli, wewe tusidanganyane, tusibembelezane katika mambo ambayo yako sawa, ili tuende katika njia ya makosa. Mimi na nyinyi, lakini sote natuhusu hili, sio nyewe peke yenu. Kwa hiyo ukitaka unufaike na Ramadhani, jiandae katika Ramadhani kupokea mwezi wa Ramadhani kwa kheri na shangwe zilizokuwa zinakubalika kisheria. Kwa hiyo toba ianze sasa, na sie ndio hiyo sehemu ya kuvunja jua, unamuasi zaidi Mwenyezi Mungu, alafu unaingia katika Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza Qur'an katika Sura Zumar aya ya 54, ni sura ya 39, Sura Zumar, anasema Allah, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu ambao mmetumia vibaya nafasi zenu katika miezi isiyokuwa Ramadhani, mkamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, mkawa na mrundo na mlima wa madhambi. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kunako rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha, kwa hakika Allah, yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Nukta ya pili, tujiandae kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuidiriki mwezi mwenyewe wa Ramadhani.
Nukta ya tatu, tujiandae kukithirisha matendo mazuri. Isiwe Ramadhani ni mwezi wa kujiandaa kununua drafti mpya, kete nzuri, karata mpya, sijui zuna, sijui keram, sijui vitu gani, sijui rudo, sijui mambo gani yote, sijui vitu mbalimbali. Ramadhani haitaki mambo hayo. Usijiandae kupoteza muda katika Ramadhani, jiandae kutumia muda vizuri katika Ramadhani. Kuna watu washaanza kufikiria karata zinapatikana wapi. Mwingine ashachukua simu yake au laptop yake anaanza kudownload movie mbalimbali, series mbalimbali, ili katika mchana wa Ramadhani akae na series hizo mpaka muda wa adhana ufike, au adhiniwe nani, aende akaswali, aende akafuturu, apoteze muda. Hana anaweza kupoteza muda, hana hata haya. Sio wakati wake wa kujiandaa, sio wakati wa kuandaa karata, wala sio wakati wa bao, wala sio wakati wa rudo, wala sio wakati wa nini. Hayo yote siyo maandalizi mazuri. Jiandae nafsi yako, uandae mwili wako. Nitazidisha, nitakithirisha katika Ramadhani kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Nilikuwa swali sunna kabla ya swala ya dhuhuri na baada yake ni swali. Nilikuwa mimi sitoi sadaka, nitoe sadaka. Nilikuwa some Qur'an, nisome Qur'an. Nilipoteza muda katika vijiwe kupiga stori za kuwasengenya watu, kuwasema watu, kuwateta watu, kusema uongo na kadhalika. Sasa nitaacha mambo haya, nitakaa mimi kijiwe changu ni msikitini au nyumbani. Hayo ndiyo maandalizi yanayotakiana kila mmoja yaandae kwa mwili wake na nafsi yake kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Istaghfiru rabbakum thumma yuquna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala atqal khalq akramahum wa barrahum sayyidina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi ashabihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu kuihusia kuna jambo hilo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema yeyote mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia mambo yake itakuwa ni mepesi. Maudhui yetu ya leo hii, Ramadhani ni mwezi wa kufufua imani zetu. Tumejifunza matatu katika hutuba yetu ya leo. Mosi ni elimu ya kufahamu Ramadhani yenyewe na funga kwa ujumla wake inafungwaje. La pili ni kurejea na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La tatu ni kujiandaa kutekeleza ibada, sadaka mbalimbali ili kuweza kunufaika na yale mazuri yaliyomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah anazungumza na Qur'an ya Suratul Munafiqun, ni sura ya 63 kwenye aya 10, anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fasaddaqa akum minas salihin walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah anasema kila mmoja ajitolee katika Allah katika yale aliyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajafikiwa siku ya umauti. Akasema laiti ningetoa kabla na nikawa mtu wa sadaka, nikawa mtu mwema, na bahati mbaya isivyo bahati, Allah haakhirishi siku ya mtu kufa, ikishafika hakuna ujanja, lazima uondoke tu. Kwa tujitahidi kujiandaa na Ramadhani kwa haya matatu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma an khulafai rashidin Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali wa ala sairi sahabatihi wa alihi ajma'in.
Allahumma a'izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbar hammina. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala hamman illa farajtah wala hamman illa farajtah wala maridan illa shafaitah wala maridan illa shafaitah wala maridan illa shafaitah wala daynan illa qadaytah wala hajatan min haji dunya illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin, salli ala Muhammad fil akhirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa walidina warhamhum kama rabbana sighara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.